Niliitwa kama kuna kazi hapa, lakini hapakuwa hapa, ilianzia Mnazi Mmoja
Uliitwa na ndugu na rafiki na mwenye hospitali.
na mfanyakazi wa hospitali.
Kwa hiyo mliitana kama marafiki.
Aliniambia unajua kushona? Nikamwambia ndio. Akaniambia njoo hapa kuna kazi. Kwa hiyo nilipofika pale wakashirikisha uongozi, ilikuwa ni Mnazi Mmoja.
Okay.
Waliposhirikisha uongozi wa pale wakanipa kazi, ndio wakanipa kazi ya kushona nguo pale.
Mnazi Mmoja hospitali. Ndio. Mwaka gani?
Mwaka ndo nitakuwa nimesahau, lakini ni miaka mingi kidogo.
Okay, sawa, sawa.
Ehe. Wakanipa kazi ya kushona nguo pale. Nilipozirejesha wakaniandikia malipo, lakini walinipa tu kibali cha kazi kidogo. Wakaniandikia malipo, yani ukirejesha leo unajaza dondoo, yani kama kuna hela wanakupa papo kwa papo au kesho yake. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea kufanya hivyo. Kila inapotokea wakiniita naenda.
Na sasa hela ambayo unadai hapa Amana ilikuwa hasa hasa ni ya mwaka gani?
Ndio. Ndio. Ilikuwa mwaka 2017.
Unayodai wewe ni 2017.
2017 na 2021.
Ehe, baada ya kupewa mkataba.
Ndio.
Sasa ulileta nguo?
Ndio nilizileta.
Ehe, nyaraka ya pili inayothibitisha umeleta nguo unayo.
Hawakunipa, nilichukua wakazihesabu wakaziweka. Kwa hiyo hawakunipa nyaraka yoyote.
Kwa hiyo sasa wewe ukitafakari kwa haraka haraka kabisa, nana na makosa kwetu wote.
Ndio. Wenye makosa ni wale waliopokea mizigo, kwa sababu wao ndio walitakiwa waniambie tunataka hiki na hiki na hiki.
Tumekwisha muelekeza mganga mkuu kuhakikisha kwamba anafanya haraka uchunguzi wa haya yote, pamoja na vile vithibitisho vyote ambavyo wewe unaweza kuwa umekwisha peleka, ili pale unapostahili ulipwe pesa zako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, usije ukakubali kufanya biashara na serikali pasipo nyaraka.
Ndio.
Si umeelewa mpaka hapo? Mtu na mtu huwa wanakopana hela. Watu.